Haijanichukua muda. Unajua hapa mimi nimekuja kama sio kama nimekuja kazini. So unajua mimi hapa ni performance, sio gestures mwalikwa. Mimi nimekuja kuperform na ratiba yangu inasema muda si mrefu nitaperform. Lakini pia hainichukui ugumu wala hainichukui kujiuliza. Sababu Said ni rafiki yetu. Ni one of the best content creator wanaofanya vizuri, vijana wanaoichangamsha entertainment na industry. Lakini pia kwenye ukanda huo wa comedy anafanya vizuri sana. Ukiona appreciation za watu kama Mheshimiwa Rais na mawaziri na viongozi mbalimbali, hiyo ni one of the best credit ambayo tunahitaji. So ana very good display, ana very good endorse ya government na sio the government, and that's why we're here.
Bwana BARNABA, kwanza mimi nitangulize pole kwa tukio lilokuta kipindi cha nyuma, na ni msanii ambaye umekuwa na consistency, yani hujaamua ku give up na umeamua kuendelea kuendelea. Ni kitu gani ambacho wewe unakifanya kwa furaha na amani? Tunafahamu kwamba unaigiza pia unafanya muziki. Ni wapi ambapo unakuaga una enjoy zaidi kufanya?
Kote na enjoy as long as kibarua chochote ninachokifanya kinaniingizia na nafurahi, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kufanya kitu unachokienjoy. Kwa hiyo muziki na enjoy, films na enjoy, sababu hizo ni part zangu za kazi always, siku zote, yes.
BARNABA, kabisa kwenye swala ambalo lilikupata hapo kuunguliwa na studio by the way. Tumeona umeshaanza kufanya marekebisho tena. Tuliona serikali imekuja, baadhi ya viongozi wa serikali. Je, marekebisho ambayo yamefanyika, zile gharama zote ni swala la mkopo ambalo walisema watakupatia au ni pesa zako mwenyewe binafsi?
Sijawahi kukopa, nadhani pia hizo sio vitu ambavyo vinatakiwa uvijue sana. Unachotakiwa kujua tu kama tuko kwenye renovate. Issue ya nani, gharama nani katoa, it doesn't really make sense. Sio nadhani shughuli za watu kujua. Watu wanatakiwa kujua ofisi inarudi kwa namna yote kama kiongozi, na vijana wanaendelea kufanya majukumu yao kwa sababu ni sehemu ya vijana. Issue ya serikali kuja kuniona, serikali inagusa mtu yote, sio mimi tu. Hata angekuwa mtu wa kawaida sio msanii, bado serikali ingeenda kuona, ingetokea na chenye kufanya kingefanya. Lakini nawashukuru watoto ambao wameparticipate, watu ambao wananishika mkono na kuniunga mkono, watu walionipa pole kwa message, kwa kunitumia jumbe mbalimbali, waliokuja kuniona na wale ambao wameenda kufanya extra walivyoona vinaweza vikanisaidia kunipa pole. Nawashukuru sana. Na nyie wanahabari pia kupeleka hizo ripoti, nashukuru sana.
Hili pia limekaa kibinadamu zaidi. By the way, Waswahili wanasema kwamba rafiki au adui utamjua wakati wa shida. Je, kuna kinyongo ambacho unacho pengine kwamba kuna watu ambao hawakukushika mkono au kupatia pole na ni wasanii wenzako? Je, ile unaliongeleaje au lipo?
Sina kinyongo chochote wala sio swala la kinyongo, ni ajali ya moto. Kwa hiyo nadhani swala lako linaniuliza kama nimtafute mtu ubaya, hamna ubaya wote wala hamna kinyongo chochote.
Nikurudishe kwenye usiku wa Said Saidi. Sio wasanii wote wanaweza wakafanya kitu ambacho unafanya leo. Yes, ni kazi, ni kuwasapoti pia kina Saidi, vijana ambao wanafanya vizuri kwenye hii tasnia. Ni msanii wa aina gani na unapendelea nini kwa hawa comedians kama hivyo umekuja kutoa support mbali na kazi?
Comedian wote mimi nawapenda sana, kina Koi, kina Baba Angela, kina Chenjeu, Said Saidi, wasichana kama kina Asma, dada mwingine yule mlikuwa mnamoja hapa nimeona nani namsahau jina.
Neila anaitwa.
Ila ambaye ana Mazda juzi nimeona amenunua.
Yeah.
Kwa hiyo the whole comedy siwezi ku mention majina. Mimi ni mpenzi wa comedy wote napenda. Na sio hao, tangu enza kina Mkojani, kina Kipupwe huko, kina wako wengi nawapenda. Kusema mimi napenda kuangalia comedy na waigizaji wa Tanzania. Kwa hiyo nawafurahia sana.
Kwenye hii una muda mrefu kwenye industry na unafanya na una uzoefu na vitu vingi. Pia kwa comedians kuna mambo ambayo wanakuwa wanayapitia kama vijana wao kwa wao kukatiana tamaa. Tumeona pia juzi Jomasti anasema kwamba wao ni wanafiki. Pengine ukipata nafasi ya kuwatia moyo kufanya kazi, utawaambia nini hawa comedians katika kazi yao?
Kwanza sipendi kusemeaga watu vitu vao kwa sababu sivijui. Hata hayo unaniambia ndo nasikia hapa.
But in general,
Lakini yes, in general naambia tu changamoto ni sehemu ya maisha.
BARNABA, by the way tunaona kwenye filamu au series ya Bakora by the way. Unafanya vizuri sana kwenye industry ya filamu. Je, unawezaje kumanage hivi vitu kwa pamoja? Sisi zaidi sana unajua kama msanii.
Nimekujibu mwanzo, navipenda vitu vyote ndio maana navifanya na vimanage. Huwezi kumanage kitu ambacho ukipendi. Yeah.
Anyway, tumeona hapa siku za nyuma kumekuwa na kasumba kidogo kwenye swala la burudani. Tuje kwenye tasnia yako sasa ambayo unaipenda wewe. Wamesema kwamba kwa hawa producers na wasanii wamekuwa wakiwatoa producers, ikiwa ni tofauti kwa Nigeria hata nchi zingine kwamba producer ndio wanatoa wasanii. Kwako wewe imekaa vipi?
Wauliza hao waliosema. Mimi nadhani hilo sio jibu swali langu. Hao waliokuambia kwamba wasanii wanatoa producer au producer wanatoa wasanii, ungemtafuta exactly aliyesema hivyo akujibu.
Kwako wewe uhalisia upoje?
Siwezi kuwa kwangu kwa sababu wewe umenijibu watu wanaosema.
Sawa BARNABA, usiku wa leo naua live kama kawaida tulivyozoea.
Kama kawaida, kama kawaida.
Okay.
Zia, tasahau. BARNABA. By the way, tumeona jana juzi Rayvanny ameperform kwenye FIFA World Cup na alifanya poa sana, best performance ilikuwa quality kabisa. Wewe pia ni mtu ambaye unafanya live performance by the way. Una kitu gani ambacho uliona kwa Rayvanny au una kitu gani cha kumwambia Rayvanny kwa performance ambayo amefanya jana?
Sikupata nafasi ya kuangalia vizuri, lakini najua Rayvanny ni msanii ambaye hafanyi yake vibaya always, siku zote, na on the social media nimeona pia clip zake watu wakiwa wanamshangilia akiwa na ule msichana Nora kama sikosei. So he did very good job. Ukimzungumzia Rayvanny unazungumzia one of the best icon ambao tunajivunia Bongo. Mimi binafsi and I'm so happy to him kuona anaendelea kupeperusha bendera na mmoja wa wasanii ambao wanapenya kwenye mataifa mengi ni Rayvanny. So binafsi yangu kama msanii kama industry, I'm really proud of him na namwombea Mungu tuendelee kumuunga mkono because saa zingine sio wote tuvuke, anavuka mtu mmoja anatengeneza deductions za watu wengine kuvuka. Kwa hiyo I'm really glad na nafurahia mafanikio yake na success yake.
Nani anaondoka na ubingwa?